وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, tukiendelea na الحديث التاسع, hadithi ya 9 katika kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiya, kitabu cha Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi. Hadithi hii inaelezea kuhusiana na annahyu an kathrati sual, makatazo ya kukithirisha kuuliza masali mara kwa mara. Rawa Abu Hurairata Abdurrahman ibn Sakhrin radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Ameipokea hadithi hii Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale ambayo nimewakatazeni mambo hayo basi jiepusheni nayo. Wama amartukum bihi, na mambo ambayo nimewaamrisha, fa'tu minhu mastata'tum, basi yaendeeni mambo hayo vile mnavyoweza kadiri ya uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika mnatakiwa mfahamu kwamba waliangamia wale waliopita kabla yenu. Kathratu masailihim, kwa kule kukithirisha kwao kuuliza masali, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kutofautiana kwao na manabii zao. Hadithi hii yarsumu tariqan wadihan lilmuslimi yasiru alayhi, inachora mchoro uliokuweko wazi kabisa ambao Muislamu anatakiwa apite katika mchoro huo na katika mstari huo. Wa sababu alhadith, na sababu ya hadithi, kama jaa fi riwayati Muslimin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imekuja kama ilivyokuja katika riwaya ya Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema siku moja, ya ayuha nnasu inna Allaha kataba alaykum alhajja fahujju, enyi watu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia nyinyi ibada ya haji, basi mnatakiwa mfanye hija. Faqama rajulun min alhadirin, kuna mtu mmoja katika wale waliohudhuria ile majlisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, afi kulli amin ya Rasulullah, hivi tunatakiwa tuhiji kila mwaka ya Rasulullah? Fasakata anhu rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza kimya, ikawa hakumjibu chochote. Thumma aada sallallahu alayhi wasallam, kisha akarudia tena yale maneno Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, ayuha nnas inna Allaha qad faradha alaykum alhajja fahujju, enyi watu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewawajibishia nyinyi kuhiji, basi tekelezeni ibada ya hija. Faqama ar-rajulu wa aada as-suala marratan ukhra, akasimama yule mtu tena kwa mara nyingine na akarudia lile swali kwa mara nyingine. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau qultu na'am la wajabat, kama ningelisema ndiyo naam, maana yake ingelikuwa ni wajibu kwa Muislamu kuhiji kila mwaka, ingelikuwa ni wajibu Muislamu kuhiji. Wala mastata'tum, na vile vile msingeliweza kulitekeleza hilo katika maisha yenu. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa katika hadithi hii kwamba Muislamu hutakiwi ukithirishe maswali katika mambo ya dini. Sisi tunatakiwa yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam nahana anhu, ametukataza sisi tujiepushe nayo, basi tujiepushe nayo, na yale ambayo tumetakiwa sisi na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi kuyafanyia kazi, basi fatu minhu mastata'tum, yaendeeni yafanyeni yale ambayo mmeyakuta katika sheria za Uislamu, zile wajibati, sunani mbalimbali, mambo ya sunna, mambo ya faradhi, tuyaendee kadiri ya uwezo wetu, kwa sababu yale ambayo tumeyakuta sisi ni mambo ambayo tayari Uislamu Umeyaleta kuwa ni rahma, kuwa ni rehma kwetu sisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza mno kwa kutuambia yale ambayo amewaamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala, yaendeeni kadri ya uwezo wenu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa nafsi inafanya kwa ule uwezo wake. Kwa hiyo katika yale ambayo tumeamrishwa sisi tunayafanya kadri ya hali, lakini yale ambayo sisi tumekatazwa tunatakiwa tuyaache moja kwa moja. Watarku ashal, na kukiacha kitu ni jambo jepesi kuliko kuyafanya yale yote ambayo tumeamrishwa sisi na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yale mazuri ya kheri tunayaendea kadri ya uwezo wetu, na haya ndiyo maisha ya Muislamu. Kwa hiyo innahu hadhara min kathrati al-as'ila allati la yuhtaju ilayha fi umuri ddin, tunatahadharishwa kwamba tusikithirishe kuuliza maswali ambayo hayana haja katika mambo yetu ya dini, na tumepigiwa mfano wa wale waliopita kabla yetu kwamba hakuna jambo lililoangamiza katika maisha yao kama kukithirisha kuuliza kwao maswali. Kwa hiyo tunaelezwa katika hadithi hii kwamba tushikamane na mafunzo ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya ayuha alladhina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquranu tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.